Mchana. Wakati Tanzania ikitajwa kuwa miongoni mwa nchi 100 duniani zilizo mstari wa mbele kutetea haki za watoto wakiwemo wanaoishi katika mazingira magumu, bado inaonekana na safari ndefu ya kukabiliana na watu wanaokwamisha dhamira yake ya kutetea haki za watoto kikamilifu. Hali hii imebainika hivi karibuni katika moja ya vitongoji vinavyokaliwa na watu wa hali ya kati maeneo ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam, ambapo binti mmoja mwenye umri wa miaka 14 alilazimika kuomba hifadhi kwa Wasamaria wema baada ya mwenyeji wake aliyemsafirisha kutoka mkoani Mbeya kwa ahadi ya kumpatia ajira kama mfanyakazi wa ndani kumlazimisha kuingia katika biashara ya ukahaba, kitendo ambacho kilipingwa vikali na binti huyo. Na muungana na wanahadubini wetu waliofuatilia mkasa huu kwa kina.
Kule nyumbani alipiga simu kwa mjomba, alisema nije nifanye kazi huku za kulea mtoto.
Anakiri aliyopitia maishani yanavutia hisia mara moja, hasa ikizingatiwa ni msichana mwenye umri mdogo wa miaka 14 pekee, lakini tayari amekomaa kwa kuhusishwa na biashara ya ngono tofauti na matarajio yake. Tutamwita Joyce kwa minajili ya muktadha huu kwa ajili ya kumsitiri hadhi yake.
Kwa mdada mmoja kule kule nyumbani alipiga simu kwa mjomba, alisema nije nifanye kazi huku za kulea mtoto, ndo akaja kuja kunichukua. Alinikuta nafua nguo, kaongea na mjomba kwamba anaenda kufanya kazi za kulea mtoto. Mjomba akakubali, akasema nenda naye, ndo nikawa nimefika huku, tukawa tumefika naye, tukawa tumepanda gari la Fuso, tukawa tumefika. Tulivyofika akanifikisha kwenye baa, akasema hivi, nenda kaoge. Kanipa sketi yake fupi nikavaa. Nilivyovaa akasema hivi, subiri kwanza ifike baadaye baadaye kidogo uuze mwili. Ndo mimi nikawa nimefanya nimekataa, ndo nikawa nimeamua nikatoroka.
Maisha yake yakataka kuchukua mkondo wa ufuska pindi alipokutana na mama mmoja ambaye alimwahidi kumpatia kazi jijini Dar es Salaam.
Wanavaa nguo fupi. Ndo nikawa nimesema hii kazi mimi siwezi kuiwezi, nirudishe tu nyumbani. Akasema wewe uza mwili ndio upate hela ya nauli. Ndo nikawa nimeamua nikatoroke. Ndo nikawa nimetoka, nikawa nimepanda gari, nikawa nakuja huku juu, nikawa naenda huku chini. Ndo nikakutana na mdada mmoja hivi kaniokota, ndo akawa kanileta hapa.
Lakini hili hakulitaka kama wengi wasivyotaka, bali kulazimishwa na wale wanaojiita Wasamaria wema wa kuwatafutia kazi.
Sababu huyu binti mdogo sana yeye kwa maelezo kama mama ya miaka 15. Sasa umri wa miaka 15 kumpeleka msichana kwenye dangulo. Kuna cha ajabu. Alafu mimi nimuuliza msoma kabla saa ngapi? Mimi ishara 4. Kwa maelezo yake mimi alivyoniambia. Hajamaliza la saba. Kwa hiyo ni jambo tu la ukatili kwa sababu si tabia nzuri. Mungu mchukua mtu kwao anaanza kumfanyisha kazi. Na mimi kweli nilikuwa nataka nifanye kazi. Lakini kwa maelezo yake ambayo sikuyaelewa kwamba na namba nyumba yake tumempigia tumpate. Kwa kawa sina jinsi, nikampa tu nauli, nikamwambia kibali tafuta sehemu nyingine.
Nilipomhoji yule binti akasema kwamba mimi kazi za uchangudoa kufanya siwezi, ikalazimika mimi nitoroke. Lakini kila nikimuuliza utorokaji wake na nini nilikuwa nashindwa kupata majibu. Lakini kwa kuwa nimeletewa na mimi ni mjumbe, nikaona nimpokee. Kati ya kumpokea, mahojiano niliohojiana naye, nikajaribu kumuuliza lengo na nia na madhumuni yako mpaka dakika hii unataka nini? Akanambia mimi ninachokitaka nipate nauli au tiketi nisafirishwe nyumbani.
Joyce, kama tulivyombatiza jina hili ambalo si lake kwa heshima ya kumlinda, akaendelea kushikilia msimamo wake wa kuipa kisogo biashara haramu ya ngono ambayo si aliyoahidiwa, na sasa ombi lake ni kurudishwa nyumbani kwao Mbeya.
Nirudi nyumbani.
Na kazi, si nimesikia ulikuwa unatafuta kazi.
Nimeahirisha.
Kwa nini?
Nimeona kama ndio itakuwa ni yale yale.
Itakuwa ni yale yale kivipi?
Yale ya kuuza mwili.
Kilio hiki cha Joyce kikawafanya wanahadubini kumtafutia msamaria mwema atakayejitolea kumrudisha kwao.
Jitahidi kuwahi, muda kuondoka gari saa 12 kamili. Saa 11:30 naomba kufikishe kwa muda mwafaka. Saa 11:30 kuwe kwenye gari.
Hatimaye safari ya kuelekea kwao mkoani Mbeya ikaiva.
Mkasa huu huwakumba wengi jijini hapa, kama kamera ya Hadubini ilivyoshuhudia katika baadhi ya mitaa jijini hapa, biashara ya ukahaba ikiendeshwa peupe.
Wakati mwingine unaweza ukafurahi, wakati mwingine kuna matatizo.
Matatizo kama yapi?
Unaweza ukaagana na mtu ukampata mtu ukaagana naye ikawa ndivyo sivyo, labda mkaelewana, labda nitakupa kiasi kadhaa. Ukishafika kule anakubadilika na tayari utakuta tayari kashafanya kile kitu. Basi anakubadilika, akupi vile mlivyopangiana.
Ningepata kiukweli, mimi natafuta kazi nyingine, maana kitu kwa sababu hujakizoea sasa unaweza ukaacha, lakini wanavyodai tukishingia kwenye mambo kama hayo kuacha ni ngumu, lakini sio kweli. Ukipata mwanaume anaweza kukwambia nakupenda, sitaki ufanye kazi hiyo, utakaa kwangu, utakuwa mke wangu, ni sawa. Japokuwa tunakutana nao wanakuwa waongo, lakini iko siku moja unaweza ukabahatika kwambia nataka uwe mke wangu, sitaki ufanye tena hivi. So nikipata mwanaume kunioa sawa, ila pia natafuta kazi nyingine tofauti na ile.
Je, nini hatima ya biashara hii?